What's good my people, mimi naitwa Ricky Kisalala San. Hii ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. By the way, niko ndani ya Rock City Mwanza na nimepata nafasi ya kupiga story na H Baba. Sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake inaitwa Mariam, lakini pia exclusive nyingine ambayo tuko nayo ni kwamba amemjengea nyumba mama yake, nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Unaweza ukashangaa eh? Rick Media inapa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bwana bro, ni aje?
Poa sana, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Tumekuja kwenu bwana Mwanza. Mwanza ndio sehemu ambayo H Baba anajichimbia zaidi. Watu wengi tunaamini kwamba mtu akifanya muziki basi inabidi ahamie Dar es Salaam. Why you umekuwa mtu wa Mwanza, Mwanza, Mwanza?
Hapana, nyumbani kwanza. Ya, nyumbani kwanza. Mimi napapenda Mwanza. Sijui kwa wenzangu lakini napapenda Mwanza. Na enjoy pia nikiwa Mwanza sababu niko nyumbani. Kwa hiyo naishi Dar es Salaam, nakaa Mwanza.
Huoni kwamba inakupa ugumu kwenye kufanya kazi yako kwa muziki? Mtu anamtaka H Baba fast hapa. Dar es Salaam ndio kitovu cha muziki, tunasema hivyo. Mara nyingi unakuwa uko Mwanza. Hauoni kwamba inakupa ugumu katika kazi yako ya muziki ambayo unaifanya?
Dunia sasa hivi imekuwa nyepesi sana. Yani kila kitu kimerahisishwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa kikubwa ni wewe tu umefanya nini. Kwa sababu unaweza ukawa mbali na haujafanya jambo zuri. Na unaweza ukawa karibu na haujafanya kitu kizuri. Kwa hiyo kikubwa ni wewe fanya kitu kizuri. Kwa sababu kuna mfano hai, Mo Music alitoa Basi Nenda akiwa Mwanza. Na ukawa wimbo wa taifa. Na amerekodia Mwanza. Lakini angalia ametoka na akapata maisha yake na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama H Baba ni mtoto wa Mwanza, mzaliwa wa Mwanza, nimekulia Mwanza, kila mtu anamjua H Baba ni nani. Kwa hiyo Dar es Salaam nilifuata vitu vitatu. Jina, leo naitwa H Baba, mke nikapata, watoto nikabahatika kupata watoto wawili kwa uwezo wa Allah, inatosha kwangu. Kwa hiyo hata nitoe wimbo nimfufue marehemu Michael Jackson niimbe naye, bado watu hawatasema ni H Baba mpya, watasema H Baba kaachia ngoma na fulani. Kwa hiyo tayari mimi nishajulikana na watu na watu wanifahamu. Kwa hiyo hiyo kwangu ni nafasi mimi na nafurahi kwa hilo. Kwa hiyo sina cha kufanya kingine kikubwa. Hayo yote ni makubwa kwangu.
Okay. By the way, hongera sana. Sasa hivi unafanya vizuri na ngoma yako inaitwa Mariam, right? Ngoma fulani yenye mahadhi ya Kibolingo, si nitaga hivyo eh? Na umeimba Kikongo mle ndani. Nataka kufahamu nani amekuinfluence kufanya vile, lakini pia umetumia lugha ngeni ambayo watu wengi hatujaamini kama ni H Baba ambaye ameweza kufanya vile. Ngoma umeandika mwenyewe au kuna mtu kakuandikia? Lakini pia pengine unafahamu lugha ya Kilingala. Ni Kilingala kinini?
Bana, kuna mkongo mmoja anaitwa G Love. Yule bana ni mtu ambaye namheshimu sana, ndiye aliandika na ni mtu ambaye yani da, yasi nikwambieje, aliniambia meza hivi vitu vyote, yani meza, meza, imba kama mkongo anavyoimba. Usiimbe kama mtu ajue kabisa huyu Mtanzania amejaribu jaribu, imba kama sisi tunavyoimba. Kwa hiyo akanimezesha, nikameza, nikaimba. Kwa hiyo mimi namshukuru sana G Love, namshukuru sana Emiri. Ilikuwa ni team ambao sasa tuko nao pamoja. Kwa mpaka sasa hapa namshukuru sana Mungu na nashukuru sana haya yote yanayoendelea mpaka dakika hii, kwa sababu mapokezi ya wimbo yamenifanya mimi mwenyewe sasa nimestuka yani, na sikuamini kwanza. Yani mpaka dakika hii naongea na wewe sijaamini mapokezi ya wimbo, kwa sababu ni wimbo ambao kwa mimi, afu wimbo wa rumba, na nimekaa miaka 8 sijatoa wimbo, nimevunja rekodi tayari. Yani mimi hata ningepata watu 10,000 nimevunja rekodi tayari. Kwa sababu na miaka 8 sijatoa wimbo na sijafanya promotion kwamba naachia wimbo, na nimetoa wimbo kimya kimya, lakini mpaka sasa hivi tunakimbilia 65,000. Kwa ni kitu kizuri sana cha kujivunia na ni kitu ambacho mimi mwenyewe nafarijika kwa kile ambacho Watanzania wamenipokea na watu wote duniani kote, sababu sasa hivi simu zimekuwa nyingi Marekani, Kongo, wapi. Yani kila mtu pongezi bana H, kazi nzuri, hongera, kazi nzuri, hongera. Wengine, mwanangu umefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru wao kwa sababu bila wao hakuna H Baba. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wao kwa sababu bila wao nisingefanya. Na msanii anaposema nataka kurudi, hiyo ndio kurudi sasa. Nataka tu niwaambie, msanii unaposema unataka kurudi, washangaze mashabiki. Usirudi walivyokuzoea. Yaani mtu akae mpaka sasa hivi watu wanabishana sio yeye. Na mimi ndio na enjoy hiyo. Yaani wakati mnabishana sio yeye, mimi kwangu ndio nafarijika. Naachia na chuma nyingine tena ili mseme sio yeye, nitaachia na nyingine tena ili mseme sio yeye.
Na maadhi yatakuwa ni yale yale, lugha ile ile.
Maadhi sasa hivi itakuwa ni zukurumba boringo, zukurumba boringo, zukurumba boringo. Yaani Bongo Flava tagusa kidogo, yani kwa sababu unajua mimi na uwezo wa kucheza sana. Alafu pia na uwezo wa kuimba. Na kuimba ndio imebidi nionyeshe watu kwamba mimi na uwezo wa kuimba. Kwa kama kuna mtu alikuwa anajidanganya kwamba H Baba hajui kuimba, ajifunze hicho kitu, simdharau mtu hata siku moja.
Okay.
Kwa sababu mimi ni kipaji cha kuzaliwa. Uzuri umemsikia mama yangu akizungumza mwenyewe kwamba mwanangu ni kipaji cha kuzaliwa, sio kakurupuka.
Okay.
Yeah.
Bwana, comeback ya H Baba kwa watu wengi naamini walikuwa nadhani na H Baba akifanya comeback basi atarudi na collab na Harmonize. Kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa naye karibu sana na umekuwa ukiwa upande wake, yes, kwa katika muda wote ambao since ametoka WCB umekuwa ni mtu upo naye sana Bennett sana na mna hang sehemu nyingi na kwenye shows pia tumesha kuona pia.
Kabisa kabisa.
Na Harmonize sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania.
Yeah.
Tukategemea labda pengine H Baba kutafuta booster zaidi atamchukua Harmonize atafanya naye collab. Wewe umeamua kurudi na ngoma ambayo umeimba wewe mwenyewe bila collab.
Unajua watu wengi kwanza, nataka tu niwaambie, wanatakiwa wajue msanii anayejiheshimu na msanii anayekurupuka. Harmonize Konde Boy Jeshi ni mwanamuziki ambaye anajiheshimu sana, alafu pili anaheshimu sana wasanii wa zamani waliomtangulia. Anatuheshimu sana sisi kaka zake. Ni wasanii wachache sana. Wasanii wengi wanadharau sana wasanii wa zamani. Yaani wanadharau sana wasanii wa zamani. Yaani wanasahau kwamba njia imetengenezwa na kaka zake. Yeye anachokifanya anajiona yeye ndo kaisha kuwa Mungu mtu. Yaani Mungu wa wasanii. Usiishi hivyo mzee. Mungu ni mmoja tu. Wewe ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo kubali, kubali kataa. Jifunze kuishi na watu. Jifunze kuheshimu watu. Utafika mbali sana. Kwa ukaribu wangu mimi na Harmonize alinipa heshima. Na mimi namheshimu. Kwa hiyo tunaheshimiana. Lakini sina ukaribu sana mimi na Harmonize wa urafiki ule kwamba eti labda sisi tunakaa tunajadiliana vitu kuhusu jambo lolote, wala hakuna. Sababu unaona mimi niko Mwanza, yeye yuko Dar. Na mpaka sasa hivi hata nikwambia hapa na karibia mwezi sijazungumza naye. Ni kwamba yeye yuko busy na kazi zake mpya na mimi niko busy na kazi zangu mpya. Ila leo kesho, hata kama kuna mtu anamjua tu mganga mzuri, anitafutie nipate nafasi pale Konde Gang. Yani leo kesho, yani hiyo nafasi naiomba ni yani leo kesho, sababu mimi mwenyewe nishaomba lakini bado sijabahatika. Labda uwezo wako.
Harmonize anakujibu nini?
Yani sikuwahi kumfikishia hilo, lakini mimi ndio nimesha yani ile yani najitahidi sana walau hata nisajiliwe, lakini
Sema kihelehele.
yani nimekuwa karibu sana lakini bado sijabahatika.
Na mja hata siku moja kuzungumza labda yeye kukugusia labda bwana bro unaweza kukaa kwenye lebo hapo unajua.
Yeye aliniambia hivi, kuna kitu tutakuja tuzungumze, lakini hajaniambia ni kitu gani. Sasa mimi nasubiri hicho kitu sana, naona siku zinazidi kwenda kwa na jamani, kama kuna mtu ana mganga mzuri anitafutie ili nini, yani na mimi tu niingie pale. Kwa sababu gani? Yani na enjoy, yani naona Ibra yuko pale, naona Country Boy yuko pale, naona kuna Kili ameingia, kuna Chidi ameingia. Mimi nafurahi sana kwa sababu unajua unapozungumzia sasa hivi management ambayo imetulia, yenye kujiheshimu, inafanya mikakati yake mizuri. Konde Gang ni respect sana kwa sababu wanafanya vitu katika mipangilio mizuri sana. Ndio maana hata mwenyewe sijapata nafasi. Kwa sababu ingekuwa ni sehemu nyingine huko kwingine tayari nafasi tunapewa hata sasa ya utangazaji. Ushaelewa? Lakini mimi wala mpaka sasa hivi hata nafasi sasa si, yani yote sijapewa.
Wengine wapi sasa?
Siku nyingine watu wanapewa nafasi za utangazaji kwa sababu wewe kama ni mwanamuziki mwanangu, simama na kazi yako mzee. Ndio hivyo. Mimi nikwambia ukweli, hakuna mwanamuziki nilikuwa namkubali kama Baba Levo. Mimi nikwambie. Lakini kwa sababu kaingia kwenye utangazaji, mimi kidogo nimesikitika kidogo, lakini bado napenda kazi zake. Lakini mimi sitaki kule alipo, nataka afanye muziki, sababu Baba Levo ana uwezo mkubwa sana kwenye kazi yake ya muziki.
Kwa hiyo wewe hutaki Baba Levo awe mtangazaji au unataka Baba Levo afanye muziki na utangazaji lakini utangazaji usio chini ya Wasafi FM?
Hapana. Hata akiwa chini ya hiyo timu yake yote ni sawa, lakini nataka Baba Levo afanye muziki. Ni mwanamuziki mzuri sana. Mimi nakwambia Baba Levo wakati anatoka Kigoma mara kwanza wanakuja kurekodi Mwanza kwa Kidibwai. Yeye mimi ni ndugu yangu, analijua hilo. Najua uwezo wa Baba Levo ni mkubwa sana. Yani unajua kuna mwanamuziki unamuona unajua huyu Baba Levo anabadilika sana. Ndio maana unaona rap anaimba na nini, yani ni mtu ambaye unatakiwa umuogope. Sasa ukishika mengi sana zaidi inakuwa ni tatizo kwa mashabiki wako.
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi na imani na kuna wimbo nitakuja kufanya na Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye na respect kila anachokifanya. Yeah.
Acha turudi kidogo kwenye nyumba ambayo umeiposti ya uliiposti pia, lakini pia hata mimi nimeweza kutembelea pale. Rick Media imeweza kutembelea pale. Tumeona ni nyumba nzuri na nini. Umesema nyumba milioni 200.
Yeah, nakwambia unajua hela ya kidogo kidogo ni hatari sana. Yaani bora utoe fungu zima uweke. Lakini hela kutoa kidogo kidogo, ya ukija kupiga mahesabu inaumiza, lakini mimi sijaumia kwa sababu furaha ya mama yangu ndio faraja yangu mimi.
Kuchukua muda gani kujenga ile nyumba?
Miezi 5.
H Baba anafanya kazi gani nyingine? Nyumba milioni 200 umemjengea mama, bila shaka kutakuwa kuna nyumba zingine za watoto na mke pia Flora. Kazi gani nyingine ambayo unaifanya? Tutegemea labda muziki ndio kitu ambacho kimemtambulisha H Baba, uigizaji pia. Lakini ufanye hivyo vyote sasa hivi kuwa active sana. Lakini maisha yako yanaonekana kuwa vile vile, pengine imeongezeka zaidi thamani yake.
Mimi wakati na stop muziki
It's beyond, baby.
wakati nimemaliza kuoa, sababu mimi wakati naoa sasa ndo nika stop muziki. Kwa hiyo nilikuwa na fungu langu mimi ambalo hilo fungu niliingiza kwenye biashara. Kwa hiyo biashara nikawa nazungusha mtaji, faida napeleka kwenye ujenzi. Yani kila nachopata faida ikifikia mwezi nakusanya ndio napeleka kwenye ujenzi. Kwa hiyo nikabahatika mpaka kufikia hatua ya kufanya ujenzi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni silaha kubwa sana kwa mwanamuziki yoyote. Wajifunze kitu kimoja. Unapo stop muziki usiingie kwenye makundi ambao sio mazuri. Kwa mfano uvutaji wa bangi, mlevi wa kupitiliza, unga, sijui nini wala. Na yani ishi kwa amani kabisa, afu relax kabisa. Kwa sababu hiyo ndio silaha kubwa. Unajua kuna kitu kibaya kama ulikuwa unaitwa, yani ukitembea tu, H baba, H baba, afu baadaye watu wanakuchunia. Afu baadaye watu wanakudharau, baadaye watu wanakusema vibaya, baadaye akaishafulia yule, baadaye hivi na hivi, yasikuchanganye yani. Wewe weka maendeleo yako, fanya biashara zako basi. Ukitaka kurudi kwenye muziki, sababu muziki ni kipaji, utarudi. Kwa wasanii wengi akiona lile jina haitwi anachanganyikiwa. Ngoja nijaribu hata kabangi kidogo, anaanza taratibu, gari linawaka. Ngoja nijaribu kaunga kidogo, labda sasa ndo steam ambao labda hivi na hivi, gari linawaka. Ngoja nifanye hiki, labda niwe mlevi wa kupindukia, gari ndo linawaka. Kwa hiyo ukijiheshimu na ukavishindwa hivyo, hutofeli maisha yako yote. Kwa sababu siri ya wasanii wengi tabia zao zinajulikana, lakini kila mtu ana nia yake njema. Mwingine kama anavuta, ana malengo yake, acha avute. Kwa sababu kashafanikiwa. Ila mimi siwezi kuvuta wala kutumia hivyo vitu, sababu mpaka leo bado sijafanikiwa. Kwa hiyo bajeti yangu ya kwenda kula starehe 200,000, mimi niwape tu siri ya mjenzi. Ndio maana mimi nikimchana msanii mnasema namuonea wivu, hapana, hajui ujenzi. Bajeti yangu mimi ya 200,000 nikiingiza kwenye starehe, nina matofali 200 tayari. Kwa nichukue 150, tofali 150, nachukua hela ya fundi 20,000, kibarua 10,000 ni 30,000. Nachukua 20,000 ya mfuko wa simenti, 200,000 imekamilika, mtu kaenda kunipandisha tofali 150. Sasa kuna mtu anazungumzia nyumba hajui hata hesabu ya nyumba. Ndio maana wanaambia huyu hana nyumba. Nikimwambia mtu hana nyumba, ujue hana nyumba kweli, hajui hesabu. Huwezi kusema mimi najenga nyumba afu hata hesabu hujui. Ndio nimekupa mfano tu, yani 200,000 naifanya katika budget hii hapa. Na nyumba yangu inasogea sababu tofali 150 kidogo mimi nasogea sababu ndio uwezo wangu ndio nao, lakini nyumba itaisha. Kwa starehe, wasanii wengi wanafanya starehe, lakini kila mtu ana malengo yake. Mimi hapa Liki unavyoniona sina starehe.
Au ni pombe?
Sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, situmii kilevi cha aina yoyote. Ndio silaha yangu kubwa.
Upo kwenye ndoa.
Yani ndio silaha yangu kubwa.
Upo kwenye ndoa, yeah.
Na nipo kwenye ndoa na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitamuoa tena mara ya pili, na kila baada ya miaka 5 nitaoa tena kwa mara ya tatu, huyo huyo.
Ya unakuwa ni Flora huyo huyo au unakuwa unabadilisha?
Huyo huyo namuoa.
Kwa nini?
Si unajua Watanzania wanapenda kuvumisha vitu ambavyo havipo. Sasa ili uwakomeshe, unaoa tena. Unamuoa huyo huyo.
Kwa nini usiongeze wa pili? Muislamu, dini inakuruhusu.
Hapana, yani mimi bado, yani mke wangu ananitosheleza sana sana sana.
Okay, tutafika huko. Nataka turudi kwenye ngoma yako Mariam. Umeiachia na naona hata mapokezi kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa makubwa sana. Yaani kila mtu anakuwa surprised kwamba amewezaje kufanya kitu kama hiki. Ni mwenyewe kweli au unajua zile Watu wengi wameshare kwenye page zao na nini, lakini swali kubwa ambalo linakuja ni jinsi ambavyo Harmonize ameshare kazi yako, ameshare kwenye Insta story, hajaposti kwenye page ile kabisa kwamba itakuwa pale siku zote. Mpaka sasa hivi imeshatoka kwenye Insta story. Tukiangalia jinsi ambavyo umekuwa na ukaribu na Harmonize, lakini pia ukimpambania na ukimsemea pia katika mambo yake, watu walitegemea kuona Harmonize angekuwa mtu wa kwanza kabisa kuposti kwenye official page yake. Harmonize kuto kukuposti wewe, umefeel vipi kuto kukuposti katika page yake kabisa, umefeel vipi wewe? Na pengine as brother umekuwa bado huko mimi namsupport, alafu kama yeye mbona kama ananikunjia vile vipi, mbona simuelewi, mbona watu wengi wananisupport alafu yeye ananifanyia hivi,
Mtu unapohisi labda kwa nini H Baba hajapostiwa, kwanza tu niwaambie kitu kimoja. Mimi ndo nilimwambia Harmonize usiniposti.
kwa nini?
Ni kwa sababu ni kwamba kwa mwanzoni wakati nimeachia wimbo, sababu wimbo una siku mbili, watu wengi walikuwa wametega masikio kujua kwamba H Baba, yani Harmonize lazima posti sana. Sasa wanavyomchukulia wao Harmonize kama ana upinzani mkubwa sana sasa na ndugu yake wa zamani. Lakini mimi nataka tu niwaambie kitu kimoja. Tokea kalipa deni lake, anaishi maisha yake, anapambana maisha yake. Kungekuwa na ungwana asingeombwa zile pesa zote. Zile pesa ni nyingi sana. Mimi ningepata zile milioni 600 ni nyumba tatu tayari za maana. Kwa hiyo Konde kuto kumposti H Baba, mimi ndo nilimwambia akiwa Mtwara kwenye show, nikampigia mwenye bana, mdogo wangu usiniposti kwanza, kwa sababu kuna watu huku wana maroboti, wana manini, wana kila kitu. Mimi sitaki kushindana na mtu. Nataka mimi ngoma yangu iende kwa mapenzi ya watu. Yaani watu wakasikilize wakaone, sababu kizuri bro, nikwambie kitu leo Rick Media. Kizuri akiendi haraka, kibaya kinaenda haraka. Ndio maana unaambiwa kizuri chajitembeza, kibaya chajiuza. Kizuri au nimekosea?
Kizuri cha jiuza, kibaya
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Sawa? Ni kwamba mimi nimefurahi sana kwa timu yote ya Konde Gang wanavyomsupport H Baba, timu yote mpaka Harmonize, yani ile kwanza kuni post Insta story, mimi kwangu nilifanya sherehe mbona? Hiyo Insta story tu kwangu mimi nimefurahi mno kuliko kitu chochote, sababu sio yeye tu aliyenipost Insta story, hata Yankila mdogo wangu kutoka Mwanza kanipost Insta story. Sasa je, Yankila na matatizo naye? Kwa mimi kwangu na enjoy sababu kuna mtu ana mapenzi ya kweli, lakini unamwambia hivi bana, watu wengi watakuja kukutukana hapo, sababu maadui sasa hivi, yani watu kila anachokifanya H Baba kwao sasa ni kibaya. Kile anachokifanya kwao sasa ni kibaya. Ndio maana nilichokifanya mimi kwenye akaunti yangu sasa hivi nimeweka no comment, nimetia off tu,
cha shida.
jitukane mwenyewe. Kwa sababu yani mtu hana heshima na wewe, hachukulii kwamba mimi labda ndio nimekuwa juzi, huyu ni bro ni mheshimu. Hachukulii labda mimi labda mama yake alikuwa rafiki yangu, hachukulii labda dada yake mimi alikuwa rafiki yangu. Hawana heshima na sisi kaka zao, wanajisikia kile, yani mtu anajisikia kukutukana tu anavyojisikia. Unamuuliza sasa, unatukana inakusaidia nini? Shida yako ni kujibu, haisaidii kitu chochote. Huyu anayewatuma anajihangaisha, sababu mtu anakuja sijui anaitwa na nani sijui na nani sijui na nani na nani, unaona kabisa huyu anatoka sehemu fulani. Kwa nini mnahangaika na H Baba? Kama umpendi mtu unahangaika naye wa nini? Siku zote kama umpendi mtu achana naye, unahangaika naye wa nini? Kwa kuna kitu mimi nimewazidi, ndio maana wao wanahangaika na mimi. Sasa mimi sina time mzee, mimi nazungumziaga sanaa. Kwa hiyo mimi ndio nilimzuia Harmonize asiniposti, yani watu walijue, alafu nitamwambia aniposti ili sasa wao wafurahi wanavyotaka wao sasa. Lakini kwanza waamini kwamba hakuna mtu poa kama jeshi na hakuna watu makini kwenye kazi kama Konde Gang for everybody, kwa sababu wale wanaishi na watu kama familia, hawaishi na wewe kama mtu ambaye labda ni mtu baki tu, yani labda yani ni familia ile, yani unaona pale wote ni familia. Alafu anachokula Harmonize ndio anachokula mtu yoyote aliyoko pale. Lakini kuna mtu mchoo mpaka chakula anachokula yeye wewe huwezi ukala, roho mbaya. Alafu mtu ajifanya mwema kwa watu, wema wewe wema upi? Tuishi kwa amani, mpende jirani yako, mpende mwenzio, mpendane. Mimi Ricky nataka nikwambie leo, mimi nimesaidia wasanii wengi mno, mpaka huyo ambaye anipendi.
Nani sasa ambaye hakupenda?
Wanajijua wao, hao mashabiki wanaonitukana mimi wanatokea wapi? Sasa nataka niwaambie bosi wao mimi nilimsaidia sana. Leo ndo nawaambia. Unaelewa?
Aya bwana.
Kwa hiyo mimi sijawahi kulipwa fadhila yoyote zaidi ya matusi ninayoyapata. Niliibiwa wimbo mimi, nikaongea nikatukanwa, nimeimbwa mimi vibaya, kudhalilishwa mbele ya jamii, nikashushiwa brand yangu chini kwa sababu H Baba ni brand kubwa tuishushe. Nikashushwa, nikaimbwa bila ridhaa yangu. Afu huyo mtu eti unasema eti yeye anaga tatizo na yule jamaa kabisa, jamaa ndiye ana tatizo naye. Kwa hiyo nieleze matatizo hayo. Kwanza hapo tujifunze kwanza, tutakuwa umeelewa. Kaniibia wimbo wangu. Nataka kutoa mimi na Q-Chip. Cha pili, akaniimba kwenye wimbo Zilipendwa bila ridhaa yangu mimi, na kutumia maneno ambayo sio mazuri ya kumdhalilisha mtu na kushusha brand yangu kama H Baba. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kutaja jina lake kulishusha kwenye brand yake, sababu naheshimu jina lake. Anatakiwa na yeye aniheshimu. Kingine mimi ni kaka yake na nilishampigania kwenye mapambano yake, anaanza. Kwa kama anakosa zile nidhamu, niacheni mimi nizungumze tu. Usiumie ninachozungumza, niacheni nizungumze. Kwa sababu nilicho play part yangu kwake yeye, alitakiwa niheshimu sana. Yaani alitakiwa wa kwanza hata kuliko Harmonize, yeye alitakiwa niheshimu sana.
Okay, H Baba umezungumza hivyo vingi, pengine na mengi sana kutoka moyoni. Kuna picha fulani ambayo sasa hivi ipo hata kwa wasanii wa nje, sikumbuki ni nani ambaye alizungumza, alisema kwamba wasanii wa zamani wengi wamekuwa kama wana hates kwa wasanii wapya wanaokuja sasa hivi, kwa sababu wasanii wapya kwa sasa wamekuwa na new challenge, yani wana vitu vipi ambavyo wanaleta kwenye muziki, na wasanii wa zamani wanaona kama vile si haki kufanya vile ambavyo wanafanya. Tumeona rekodi mbalimbali zinawekwa na wasanii hapa Tanzania. Moja kati ya rekodi kubwa ambayo imewekwa juzi ni rekodi ambayo imeweka Diamond Platnumz, sawa, ya kupata views.
Ya uongo.
Amepata views milioni 4 ndani ya siku moja, sawa. Anaenda siku ya pili, siku moja amepata views milioni 4. Ni kitu kikubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata kwa muziki pia kwa ujumla barani Afrika inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wanapokea kazi za wasanii wa Tanzania, kwa sababu mashabiki wake sio tu kutoka Tanzania, pia hata nje ya Tanzania, dunia nzima.
Dunia nzima.
Kwako wewe kama msanii mkongwe, rekodi ambazo zinawekwa kwa wasanii wapya wa sasa hivi na namna ambavyo wao wanaendeleza barabara ambayo nyinyi mliichonga ya muziki wa Bongo Flava, unaionaje?
Kwanza mimi niwaambie tu, Milo Baba nilikuta limechongwa na watu ambao mimi nawaheshimu na nawaheshimu mpaka leo. Mimi ni mwanamuziki wa 2005. Ushaelewa? Na Diamond kaja kutoka 2009. Tumepishana miaka 4 ya kutoboa tobo. Lakini kabla yeye kutoboa hapo nyuma alikuwa tayari aishafanya rekodi zake. Mimi namjua kabla ya kutoa ule wimbo anaenda kamwambie. Kwa hatua aliyofikia sasa hivi ni hatua, yani sasa ni hatua kubwa sana kwake. Nampongeza kwa hatua hiyo. Lakini kwenye rekodi kama hiyo, mimi ambaye nafuatilia sana muziki, ni nahisi anaweza akawa ni mtu wa pili, sababu wa kwanza ni Davido.
Yes, Davido aliweka ndani ya siku moja ambapo alifikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 7. Diamond kafikisha ndani ya masaa 8. So amekuwa ni mtu wa pili.
Ni mtu wa pili.
Yes, mtu wa pili. Lakini kwenye rekodi ya kufikisha views wengi ndani ya siku moja ambapo ni milioni 4 views ameenda ndani ya siku moja ambapo ikwenda siku ya pili haikukamilika. So hiyo ni rekodi mpya ambayo kaiweka katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati pia.
Kabisa. Mimi nampongeza kwa hilo, na hatua hiyo ni hatua kubwa sana kwa sanaa yetu ya Tanzania. Ni hatua kubwa sana, lakini unajua sio mpaka uwe wa kwanza, hata ukiwa wa pili ni nafasi pia. Ushaelewa? Mimi nampa big up sababu hiyo ni nafasi kubwa sana, na sanaa ndo inazidi kutanuka, lakini katika kutanuka huko kuna misingi pia tuwe tunaangalia sasa, sababu dunia ishakuwa nyepesi sasa hivi. Ukiingia YouTube kuna sehemu ya kununua watu unaotaka wewe. Kwa maskini hawezi kufikisha watu. Kwa hiyo mtu anayetenga budget ya kununua wale watu kwa sababu ya kutazamwa, kuweka promotion, kuingia kwenye nini, watakutazama.
Unataka kusema kwamba amenunua views?
Sitaki kusema sipo kwenye yeye kununua, nazungumza YouTube channel. YouTube kama YouTube kuna sehemu za promotion, unalipia kiasi unachotaka wewe na watu unaotaka wewe.
Lakini hizo ni strategies tu za kibiashara, right?
Na mimi nazipenda, na mimi ningekuwa na hela ningefanya, sina hela.
Okay, ni mbaya kimuziki au ni nzuri?
Ni nzuri. Ni nzuri kimziki. Nimesema hivi kwa maskini hawezi.
Nikizungumzia kuna wadogo zetu wana vipaji, wana ngoma kali, wana mavideo makali, lakini hiyo hela hana, atajiboost vipi? Maroboti atawawekaje? Maroboti wanataka hela. Kumjomba mimi
Lakini wenye pesa H Baba, wenye pesa, wasanii wenye pesa Afrika wako wengi sana.
Afrika. Sasa hujanielewa.
Yes, kuna kina Wizkid.
Nikwambie kitu, Afrika nzima ambao tuna tabia ambazo sio nzuri ni sisi wasanii tunatoka Tanzania. Ndio nikwambie. Unasahau sasa tulipata skendo ya kina Davido, hao hao wakina Wizkid. Wasema tuna cheat. Umesahau leo kwenye tuzo kwamba sisi tunanunua tuzo. Umesahau leo? Na kaandika waraka mzuri sana. Umesahau? Mimi nikwambie kitu kimoja, mimi unajua mimi uzuri mziki naofanya mimi na deal sana sasa na wasanii wengi wa barani Afrika. Ndio rafiki zangu wengi sana. Wasanii wengi tofauti na hapa. Hata kama ukitaka kulijua hilo nakupeka sehemu moja. Diamond ni msanii mkubwa. Koffi ni mfalme wa barani Afrika. Nguli. Kaangalia ana followers wangapi. Alafu niambie nani mkubwa?
Pengine labda ni muda ambao amekuja, Koffi amekuja muda ambao Koffi muda ambao ameanza muziki wake.
Mjomba.
Ulikuwa ulimwengu wa mitandao ya kijamii sio sana, lakini Diamond ameanza kipindi ambacho mitandao ya kijamii iko kasi. Kwa hiyo ukubwa wake unabaki kuwa pale pale. Haimaanishi kwamba Ronaldo ni mkubwa kuliko Cristiano Ronaldo ni mkubwa kuliko let's say marehemu Maradona, sawa? Alikuwa na followers wachache. Haimaanishi, unajua hizo eh? Lakini haimaanishi kwamba yule ndo mkubwa kuliko huyu, japokuwa huyu ana followers wengi. Umeelewa? Kwa hiyo followers hatuwezi kukatem kama vile ndo labda mtu fulani ndo mkubwa zaidi.
Mimi nakwambia ni hatua kubwa. Maradona ni mtu alistaafu, Koffi hajawahi kustaafu. Ushaelewa? Nakutoa tu mfano mdogo tu. Kuna vitu viko wazi, mwe mnafuatilia. Yaani Bongo mtu hata akitembea na chupi tu siku mbili tatu tu anatembea ovyo, tayari afisha followers milioni 2 ngapi? Si ushaelewa? Na kupeleka sasa kiukubwa. Kuna mtu anaweza kawa mkubwa kwa macho yako wewe, lakini hana ukubwa wowote. Ndio ninachomaanisha mimi. Ana ukubwa wa kawaida. Fally Ipupa unamchukuliaje?
Ni msanii mkubwa by the way.
Kama angalia na followers wangapi?
Sio maana nakwambia followers sio kigezo kwamba ni mtu ni mkubwa au mdogo.
Mimi nakutolea mfano. Yaani simaanishi kwamba Fally au Koffi kushindana na Nasibu. No. Namaanisha kwamba hivi kuna msanii Bongo hata hajui kuimba. Awe wa kike awe wa kiume. Anamzidi followers Fally Ipupa. Anamzidi followers Koffi. Ndio nimekutoa tu mfano. Sasa Koffi ni msanii mdogo? Ndio nilikuwa nakuuliza tu. Fally Ipupa ni msanii mdogo? Ushaelewa? Kwa sababu ila hapo hilo ukitaka sasa kulijua lazima tuwe makini uangalie sisi Bongo. Lini umesikia kuna team Koffi? Lini umesikia kuna team Fally Ipupa? Waje kwenye peji yako wakutukane we au wakwambie sasa njoo mfollow fulani. Lini umesikia? Kwa kuna vitu tujifunze. Watanzania sisi wengi, yani tukisema barani Afrika kwa tunaotumia smartphone tuko wengi sana. Na tunaingia kwenye peji kwa sababu ya kujua nini kinaendelea, tuko wengi sana. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa sana, lakini zile nafasi zetu tuzitumie vizuri. Usijione mkubwa tayari. Mfano tu nakupa, yani mimi sina chuki na mtu yote. Usije kujiona una followers wengi ndio ukajijua ni mkubwa. Unaweza kuwa na followers wengi kumbe mdogo tu. Hujulikani hata Mwanza wakujui. Lakini kulingana matukio yako unayoyafanya, watu wanafuata vituko vyako. Ushaelewa? Leo fuatilia tu, kuna wasanii hawafanyi mziki, hawafanyi kitu chochote. Ni watu tu wa kawaida. Mtu ni maarufu na ana followers wengi. Ujiulize. Alafu huyo mtu anamzidi mpaka followers labda Koffi, Fally Ipupa. Alafu sisi tunamuogopa Koffi. Baba yule. Sisi tunamuogopa Fally Ipupa. Unasema ah, jamaa noma. Lakini ukichungulia kwenye akaunti yake ana watu wadogo, unaona hamna kitu. Sasa hamna kitu, wewe Fally akipiga hapa na ukipiga hapa, utapata watu wangapi na followers wako wale? Hutaona hata kwenye show. Kwa hiyo una followers fake ndio unao wamejaa.
Basi sawa, H Baba.
So, hey.
Nimekusoma. Langu la mwisho. H Baba, upo kwenye ndoa kwa muda mrefu sana, right? Upo kwenye ndoa umeweza kusustain hivyo. Matatizo yenu mengine yalikuwa yanaenda kwenye mitandao ya kijamii hivyo.
Nataka kuamini kwa sasa kwamba pengine kilichokuwa kinatokea ilikuwa ni drama. Sawa, kwa sababu mama mwenyewe amethibitisha kwamba bado upo kwenye ndoa na Flora, sawa? Na mko fresh kabisa. Lakini tunaona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii maneno mengi yanapita pita kuhusiana na Harmonize na Sarah, oh, wana break up, so Sarah na chiti, mara Harmonize nini. Sarah pia amekuwa akiandika jumbe jumbe tofauti tofauti. Yule yupo kwenye ndoa na wewe pia upo kwenye ndoa. Kama mdogo wako, kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na ndoa yao, ukapata nafasi ya kumshauri Harmonize, sababu Harmonize hapa amempiga block, hajamfollow kabisa Sarah ambaye ni mke wake. Wewe unaweza ukampa ushauri gani Harmonize?
Angalia kwenye akaunti yangu mimi sasa nimemfollow Flora.
Sasa Harmonize mara ya kwanza alikuwa amemfollow, sasa hivi hajamfollow, kama vile hajamfollow, kama vile amemblock sasa hivi.
No, hajamblock. Ndoa ina misingi yake mizuri sana. Kwa mfano, labda nikwambie, unapokuwa kwenye ndoa kuna kitu unatakiwa kukifanya ambacho ni kikubwa sana. Kwanza, usitake kujua mke wako anaongea na nani. Usitake kushika simu ya mke wako. Usitake kujua mke wako ameposti nini. Na yeye hataki kujua wewe umeposti nini. Mtadumu sana kwenye ndoa. Lakini kwa upande wa mdogo wangu Harmonize, mimi nampongeza kwa sababu wale ni wanandoa. Sio yale mapenzi ya wale wasanii wachafuzi. Yaani wachafuzi wa wanawake, wanachezea wanawake. Harmonize sio mchezaji wa wanawake. Sababu kuoa, mjomba, nikwambie, kuoa ni kuthubutu. Kuna watu hawawezi. Ndio maana kuna watu mpaka leo bado wanazini tu, yani anazini. Yani watu wanaita kioo cha jamii yule, afu anazini tu na anafanya maovu kuhusu wanawake. Kwa hiyo kwa upande wa Sarah na Harmonize, mimi nawapa big up kwa maendeleo yao na mapenzi yao na maisha yao, sababu kwenye ndoa walikaa watu pande hizi, kwa upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, na mambo yote yakakaa sawa. Kwa mimi kwa upande wangu mimi nampa big up sana Harmonize anavyoishi na mke wake. Ni vizuri zaidi kabisa kabisa kabisa. Yani unaona mimi na Flora, mimi sitaki kujua Flora kaposti nini. Anajua yani ndio maana mimi kwenye account yangu kwanza nimemfollow Harmonize. Wote nimepiga chini. Sio kupiga chini kwamba mimi sina marafiki, sina watu gani, sina nini, hapana. Ni kwamba heshima ile alionipa Harmonize ni heshima kubwa sana. Unajua, ogopa sana mwanamuziki anakaa anakuimba kwenye wimbo karibia mara mbili, yani alafu kwa heshima hajakushushia heshima yako. Sababu wimbo wa Uno ni wimbo wa taifa. Ukisikiza Uno umemsikiza H Baba. Sasa kwa nini sasa nisimheshimu? Na mimi kwangu ndio msanii ambaye ameongeza nguvu zaidi ya mimi kurudi kwenye game. Kwa sababu nilikuwa nishasema acha niendelee na biashara zangu tu. Kwa sababu huu muziki bana, kuna watu wanaamini ukifanya muziki ndio unafanikiwa. Sasa sisi wengine tunafanya muziki, tuna mafanikio yake machache, lakini pia tuna biashara zetu tunafanya zinatuingizia pesa pia. Kwa hiyo nashukuru kwa vile vyote ambavyo vilivyopo, lakini muziki nilikuwa kama nataka niuweke pembeni kabisa. Lakini namshukuru Konde Boy, namshukuru Jembe ni Jembe, namshukuru Chopa, namshukuru Mjerumani. Walikaa na mimi kama masaa matatu. Bana, ndugu yetu naomba urudi. Hebu angalia mashabiki wanavyokupokea kila tunapokwenda. Hebu angalia mashabiki kila unapoingia kwenye show. Mapokezi yako ni tofauti hata na msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa nini hutaki kufanya wimbo? Sasa nikaa naona aibu, lakini pale sasa sionyeshi, nikamwambia ngoja tu kwanza nipumzike. Lakini aibu imezidi mjomba, imebidi nirudi kwa sababu yani mawazo ni mazuri na watu wanavyokuombea ni jambo jema. Lakini nashukuru Mungu ni kwamba sasa hivi nimerudi na kwa uwezo wa Allah tutaendelea kuwepo. Tuombe uzima inshallah.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Mimi mwenyewe nakushukuru sana Rick Media kwa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza na tumefanya jambo kubwa kama hili. Mimi kwangu nakushukuru sana, na kwa watu wa Mwanza wote dunia nzima, wimbo ndio huu hapo, Mariam ni wimbo mzuri, rumba kasikilize, ni Zuku Rumba ndio wimbo bora wa yani unapozungumzia wimbo bora wa mwaka huu, wimbo bora wa mwaka huu, Zuku Rumba. Achana na Mariam bwana, tuongee ukweli.
Bwana, nilikuwa na H Baba, tumepiga na story mbili tatu kuhusiana na muziki wake, maisha yake ya ndoa, lakini pia Tunajua kwamba amemjengea mama yake nyumba, so kuna vingi ambavyo tumezungumza naye. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania ambao wao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16, simu mpya na bora kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Big shout out kwa my cameraman, the man behind the camera anaitwa JR Graphics. Unaweza kumcheki Instagram, anapatikana hivyo pia. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. I'm out.